Imesimliwa katika hadithi kwamba hawa wanawake wa duniani hawa tulionao sasa hivi tunatahiniwa nao pamoja, almu'minatu, ambao ni waumini wenye kufanya mema, yakunna yauma alqiyamati ajmala, wanawake hawa tunaoishi nao hapa waumini wenye kutenda mema, siku ya Kiyama hapo tutakapoingia peponi nao, wahawa ndo watakuwa wazuri zaidi kuliko hata hao mahuri laini. Anasema shekhe hapa, wurida, imesimliwa au imepokewa katika hadithi, anna nisaa dunya almu'minat, wanawake wa duniani hawa waumini tunaoishi nao kwenye mitihani sasa hivi, yakunna yauma alqiyamati ajmala min alhuri laini, hawa watakuwa wazuri zaidi kule akhira peponi siku ya Kiyama, watawashinda hao mahuri laini. Kama qala taala, kama alivyosema Allah katika kuwasifu wanawake hawa, inna ansha'nahunna insha'a, hawa tutawaumba tena kiupya, faja'alnahunna abkara, na tutawafanya bikra. Hata wale wanaokufa vizee miaka 100 na anafufuliwa kwenye umri wake wa udogo, bikra mzuri kweli kweli. Uruban atraba, watakuwa na hirimu moja waume na wake zao. Li ashabil yamin, haya ni maandalizi ya watu waliofanya vyema wakapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wakapita njia ya saada wakaenda peponi. Wahum fiha khalidun, na wanaolipwa malipo haya wakishafika huko peponi hakuna kutoka tena, wanaishi huko milele. Maisha yao yasiyokuwa na mwisho ni maisha ya furaha tu ya kuendelea maisha wako hivi, yani daimuna, watadumu katika starehe zao hizo. Wa hadha huwa tamamu saada, na haya ndiyo mafanikio yaliyotimia. Unajipinda hapa kufanya mema, wakati mwingine yanakuwa mema machungu kutekeleza, tena yanakugharimu, unaingia kwenye misukosuko hii na ile, lakini hapa tu ndipo penye usumbufu. Baada ya kuja kulipwa jaza yako, huko kuna saada ya kudumu. Fa innahum ma hadha an-naimi, watu hawa wa peponi pamoja na neema zao hizi watakazolipwa, fi maqamin amin, watakuwa wanaishi pahala penye uaminifu, mahala penye amani. Yaishuna ma zaujatihim, watakuwa wanaishi pamoja na wake zao, fi hanain khalidin, kwenye maisha mazuri ya kudumu. La ya'tarihi inqita, hayategemewi maisha yao hayo au neema zao hizo kuja kukatika siku moja. Hakuna siku wataambiwa kwa mujibu wa amali zenu mlizofanya na neema mlizokushatumia, malipo yenu yameishia hapa, sasa tokeni. Hakuna. Yani huko kuna maisha haya na mwisho, siku zote watu wanaishi katika maisha ya furaha, hayamaliziki. Hiyo ndo maana au kilinganishi cha waliokufuru. Matokeo yao waliokufuru ni motoni, wameonywa na moto, na wale walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, malipo yao yatakuwa ndo haya.